Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Stephano Lameck Musomba OSA, askofu wa jimbo la Bagamoyo. Nimefurahi sana kupata nafasi hii kuongea kidogo kuhusu Radio Maria, hasa anapoadhimisha miaka 30 ya uwepo wao hapa Tanzania. Kumbukumbu yangu, najua kwamba walianza Songea na hapa lazima watamwenzi Askofu Mkuu Norbert Mtega, kwa sababu wakati huo ndio kama mwanzilishi fulani katika hili. Na baada ya hapo walipo wakahamia tena Dar es Salaam, lakini nimeifahamu sana Radio Maria kwa vipindi vyake. Si tu kwamba kwa sababu mimi nasikiliza Radio Maria, lakini hasa kwa ushuhuda wa watu. Kwa mfano, wakati mwingine nilikuwa kule nyumbani nakutana na watu ambao si wa Katoliki, lakini wanaishuhudia Radio Maria hasa katika vipindi vyake vile. Wakati mwingine katika madhehebu wakiwa na bishana walikuwa wanasema, haya, kama huelewi vizuri sikiliza Radio Maria. Anayesema hivyo si Mkatoliki, lakini ni wa dhehebu lingine. Kwa vipindi vyake ambavyo ni kweli ni vya uinjilishaji, ni vipindi ambavyo kila mmoja anaweza akasikia na kaelewa katika katekesi wanayoitoa katika vipindi hivyo. Lakini pamoja na hayo nimefanya kazi nao hasa wafanyakazi wa Radio Maria, watumishi wa mama, kwa moyo wao, hasa kwa kujituma kwao, wakitanguliza utume zaidi kuliko kwamba mimi nimeajiriwa, bila kuchagua kwamba wanaenda mazingira gani, lakini wao wanaenda na wanaifanya kazi hiyo vizuri. Na wakati mwingine wamenialika sehemu mbalimbali kwa ajili ya ufunguzi wa Mariathon, kwa ajili ya kufunga Mariathon au kapu la mama. Nimefanya nao kazi bega kwa bega, kuongea na wadau. Yote haya ndio maana ninaweza nikashuhudia kwamba nipo karibu nao na nimefanya kazi nao kwa ukaribu na ninawafahamu kwa kiasi chake. Hata wakati mwingine nikiwa padri naenda nyumbani, sio kwamba ni huku tu Dar es Salaam au Bagamoyo, lakini kule nyumbani nimekutana na Radio Maria na nimekabidhiwa nifunge hivyo vipindi Mariathon au Kapu la Mama. Kwa hiyo kwa upande wangu ninaipenda Radio Maria, ninaisikiliza Radio Maria na nafurahishwa na yale wanayofanya. Na waombea hasa wasio kabadilika. Wasio kabadilika waendeleze kazi hiyo hiyo wakiwa wanajua kwamba chombo hiki ni cha mama, na kama chombo cha mama basi wafanye katika mstari huo. Na sasa wanapoadhimisha jubilei yao ya miaka 30 na kilele chao hapa ni Jumamosi, siku ya tarehe 15 ambayo ni sherehe ya kupalizwa mbinguni Mama Bikira Maria, tunaalikwa wote kufika hapo. Na mimi mwenyewe kutoka mwanzo nilisitisha ratiba zote ili niwepo katika adhimisho hilo la Jumamosi, siku ya kupalizwa Mama Bikira mbinguni, lakini vile vile katika jubilei hiyo ya miaka 30 yao. Niwatakie yote mema na hasa Radio Maria na wafanyakazi wote ufanisi mwema zaidi na zaidi kwa miaka mingine inayofuata. Na kila mara tunajua kwamba uwezo kuridhika, nimeshaboresha kila kitu, lakini tuendelee kuboresha kila wakati, maana tunajua kwamba kuboresha mpaka mwisho tutakuwa tumeshafika mbinguni. Nawatakia yote mema, tumsifu Yesu Kristo.